Ina changamoto hasa pale mtoto wa maskini anapokosa hata kama, yani hata ile asilimia ndogo haipati au anapata asilimia 40 na 60 hawezi kuipata. Katika huu mchakato wenu mnaoendelea nao ambao mnatazama upya jambo hili, mtazame namna wakati mnatenga zile fedha, zitengwe fedha kiasi kwa ajili ya wale watoto ambao mfumo unakuwa haujawatambua, lakini kwa kweli wana shida. Haijalishi popote aliposoma, hoja ni kwamba mzazi ana shida. Mwingine anaandika mzazi wangu ana kazi, lakini hiyo kazi anapata mshahara wa 100,000, yeye ni mfagizi, ni mfanyakazi kweli, lakini ni mfagizi. Ataweza kulipa ada kweli ya huyo mtoto? Kwa hiyo kesi kama hizi zipo nyingi. Wakati mnatazama huu mfumo, mtazame namna ya kutenga fedha kwa ajili ya hawa watoto ambao mfumo unakuwa umeshindwa kuwatambua, wanapokuja kwenu muweze kuwasaidia. Mheshimiwa Nora Waziri Mzeru, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Nora anauliza, je, serikali ina mpango gani wa kutatua tatizo la uhaba wa hostel kwa wanafunzi wa elimu ya juu wanaosoma katika vyuo vya mkoa wa Morogoro?
Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Nora Waziri Mzeru, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inafanya juhudi mbalimbali katika kutatua tatizo la uhaba wa hostel kwa wanafunzi wanaosoma katika vyuo vikuu hapa nchini vikiwemo vyuo vya mkoa wa Morogoro. Kwa sasa hosteli zilizopo katika vyuo vikuu vya Mzumbe na Sokoine zina uwezo wa kulaza jumla ya wanafunzi 7571 ikiwa Mzumbe ni wanafunzi 3742 na chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo ni wanafunzi 3829.